Wale wa mtandao Musyoka's Ministry. Ninajua wakati wa sikukuu kama hivi watu wanatarajia ujumbe ama mafundisho ya ile sikukuu. Ninajua hiyo si tatizo na hiyo lipo, lakini mimi mara nyingine siendani hivyo. Nimejifundisha sana kuuliza kwanza, je, nifanye hivyo ama niende mrengo mwingine? So nikisikia niende mrengo mwingine, ninaenda mrengo mwingine. Na hata wakati si wa sikukuu ile, Bwana akiniambia fanya hivi, ninafanya hivyo. Kama ni Christmas na si wakati wa Christmas, kuna haja watu wa Mungu wapate ufahamu, ninafanya hivyo. Kama si wakati wa Easter na kuna sababu nzuri watu wapate kufahamu huo, ninafundisha habari ya mateso ya Yesu Kristo, kubebeshwa msalaba kwake, kudhihaikiwa kwake, kuchomwa mkuki, chapwa mijeledi, kubebeshwa msalaba, kuvalishwa kofia ya miiba, kunyweshwa siki na nyongo ikiwa kwenye hisopo, kata roho kwake, mambo ya pazia, kuzikwa, kufufuka, kupaa kwake. Huwa nafanya hivi. Lakini leo niruhusu niendelee na habari ya hekima, wisdom. Mimi kuna jambo limenishangaza sana kupata ufahamu kwamba hekima si vile nilivyokuwa ninaielewa peke yake, imepanuka kwangu. Kwa nini? Tayari nikueleza hapa. Nilifahamu kwamba hekima hukaa ndani ya mtu ni katika mrengo, nitumie neno la Kiingereza, I thought wisdom is only applied on handling matters. But it's not only in handling matters, but how you demonstrate physical things in your life. Kiswahili ni kwamba kumbe ni mirengo mikubwa jinsi unavyofanyiza mambo katika maisha yako, kumbe ni hekima, na tutaiona practically leo. Najaribu niende spidi kidogo. Hivyo leo fungua akili yako na mawazo yako, tuwe pamoja. Naanzia mahali tulifika Msande. Msande niliongea sana juu mambo mawili ambayo yanaweza kusababisha mtu asidemonstrate hekima yake. Na nikafundisha hayo mambo mawili, ndiye alikuwa mwisho. Nikasema one of them, number one, fear of what has filled one's mind. Vitu vile vilivyojaza moyo wa mtu, uoga ambao mtu ameuweka ndani ya moyo wake, ama akili yake, especially family historical background. Family historical background mara nyingi inatufanya sisi tusiapply hekima kwa kuambiwa kwetu si boma la wasomi, katika kwetu hakujajengwa nyumba kama hiyo, kwetu nani ulimuona akinunua gari, nani ulimuona nani nani nani. Hayo mambo ya nani nani nani, na je utaweza? Na je hapa mahali tunapokaa unafikiri unaweza? That fear inafanya mtu hata kama akili yake ina jambo anaweza kufanya asifanye. Nyingine ni belittling oneself. Mtu mara nyingine anajishusha, anaona sijasoma. Na mambo ya hekima si mambo ya kwamba huo umesoma. Wako wasomi waliosoma, lakini they cannot demonstrate their wisdom.
Mtu amesoma, ana PhD, lakini unakuta anapoongea unaona huyu mtu kama ni hekima inayohitajika kwa upande wa maongezi, unaona huyu ni mtu mzima ameelimika, lakini hapa anakosea. Unakuta mtu huyu ameelimika lakini hana nyumba. Nitakuja kwa mambo haya, demonstration. Kwa hivyo unakuta mwingine hajasoma lakini he is able to demonstrate his wisdom. Sasa basi, wale ambao huwa wanaangukia mtego wa kujishusha, anajiona yeye ni duni, hawezi. Hiyo ni njia mbili, nimekuwa mbili tu kati ya zile nyingi, mbili hizo zinafanya mtu anajiona yeye ni vile vile alivyo. Bwana tusaidie. Sasa twende niseme hivi, nikasema hivi sasa, toka katika hali ya uduni. Nikasema no matter, kila mmoja wetu kuna kile Mungu alichoweka ndani mwake. You are not empty. There is something in you. Yaani ndani yako kuna kitu. Na nikaongea na wafanyabiashara, ili ujipanue, Mungu anaweka maono ndani yako, na ili upanuke unahitaji combination of skills. Ndio wewe kuna kile kitu unajua, lakini ili upanuke, ili maono yako yatimie, unahitaji watu. Na Mungu akikupa watu, unahitaji trust, waamini. If you don't trust people, God cannot enlarge your territories. Your wisdom cannot be demonstrated because of fear. No matter how much you know, you need other people to apply your wisdom so as you can achieve your dream. Good. You need other people. Kiswahili hiyo nishaongea. Exodus 35 verse 1 to 10. Exodus 35 verse 1 to 10. Musa akakutanisha makutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia maneno aliyoyahusia Bwana ni haya, kwamba fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yeyote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato. Kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo lililo liamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yeyote aliye na moyo wa kupenda. Hiyo kiangalia ni vizuri. Mtu yeyote kwenu aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na kitani nzuri na singa za mbuzi. Pastor Benjamin, endelea kutoka hapo.
Na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu, na ngozi za kondoo, na mbao za mshipa, na mafuta, na hiyo taa, na viungo vya manukato kwa hayo mafuta ya kutiwa, na kwa huo uvumba mzuri, na vito vya shohamu, na vito vya kutiwa kwa hiyo naifera, na kwa hicho kifuko Cha kifuani. 10. Na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje na kuyafanya hayo yote ambayo Bwana ameyaagiza.
Sasa sikia, nataka nikwambie hivi, nilikuwa nimetangulia kukwambia miaka hiyo nimeishi, na nifikiri hekima ni upande wa maongezi peke yake, lakini kumbe hekima ni pana, pia ni upande wa kufanyiza kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Ndio naona wengi tunaweza kuongea maono, lakini kufanya tunashindwa. Kila mtu angalia mbele, naongea. Hii ndio ibada, hii ndio ibada ya neno. Sasa ukiangalia huku na huku, utapitwa mara moja tu. Aha. Ndio, unaweza kuota ndoto, unaweza kufunuliwa, hata unabii unaweza kutoka, unabii ukatoka. Ndio, sawa. Maono ukasikia, sawa. Hata semina tukakufundisha, sawa. Ukasikia, ukapata. Lakini there is an extra mile baada ya hapo. Extra mile ni ufanye. When you demonstrate kile umefundishwa, wakati una demonstrate ile ndoto, tuone kile umefanya, ndio tutasema fulani ana hekima.
Amen. Amen.
Why should I rush? Na nataka ukamate hiyo. Kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje na kuyafanya hayo yote ambayo Bwana ameyaagiza.
Amen.
Kwa hivyo kuonyesha watu wasiofanya hawana hekima. Baba, unajua kufanya ni pesa. Please usikae hapo.
Amen.
Usikae hapo. Hujaambiwa ujenge ghorofa.
Amen.
Hekima iko njia nyingi.
Amen.
Nilikwambia tena na nitarudia.
Amen.
Bwana aregeshe, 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 maana sijafika huko.
Amen. Bwana aregeshe, aregeshe.
Bwana aregeshe, aregeshe.
Amen.
Twende 35. Bwana aregeshe, aiweke, aiweke. Twende 35. 35, 30 to 35. Hapo hapo, hapo hapo Exodus 35 verse 30 to 35. Weka. Na sana sana nitakuregesha hapo hiyo last verse 10. Aha. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa Habila na Yuda. Aha, twende. Naye amemjaza Roho wa Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Twende. Na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu, fedha na shaba. Twende. Na kukata vitu, kukata vitu, kukata vitu ni vitu vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za ufundi wa kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake uwezo ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki na kabila wa kabila la Dani. Twende 34 Amazo. 34 ndio hiyo, 35, 35 ndio hiyo. Amewajaza watu hao ujuzi ili watumike katika kazi ya kila aina, mawe na kazi ya ufundi, mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya bluu, zambarau na nyekundu, Na kitani nzuri ya mwenye kufuma nguo ya hao wafanyao kazi yoyote, na ya mwenye kuvumbua kazi za werevu. Musa amefunga siku 40. Musa ameongea na Mungu. Musa ameongea na Mungu. Musa anapewa maneno. Musa aliongeleshwa na Mungu kichakani. Akaenda Misri akakutana na Farao. Niangalie vizuri. Musa akaonyesha ishara. Ule mtu ile fimbo akiangusha hivi, natoka nyoka mkubwa, anameza nyoka za Farao za uchawi.
Amen. Amen.
Imefika wakati Mungu amemwongelesha ili ajenge. Yeye inaitwa tabernacle. Kiswahili inaitwa tabernacle. What is tabernacle? Waswahili wa Biblia. Eh? Naongoje nyinyi wasoma wa Biblia? Maana ningetaja Kiswahili, niwaambie nitajieni Kiingereza, mngeniangalia. Haya sasa nimeenda kwa tabernacle. Mmoja amesema hema. Someni Biblia. Someni Biblia Kiingereza na Kiswahili. Hema. Hata wewe ungelizo tu kwamba hapa kuna rangi ya hii na rangi ya hii. Hii ina nia ya kushona. Kwani inayoshona ni nini hii? Si ghorofa, ni hema ya kuabudia, hema ya kukutania. Kulikuwa kuna kanisa kama hili wakati huo. Musa mara ya kwanza hapo ndio alimtokea akamwambia, nijengee hema. Nifuate vizuri. Nijengee hema. Mahali ambapo utakapokutana nao hapo kwenye hema, amen, wao watakuwa ndani, nao watakuwepo hata wengine nje, lakini unapokutana nao katika lile hema, nitakupa mwongozo vizuri vile utakavyofanya, ili ukikutana na wao na mimi nashusha uwepo wangu. Lakini wewe huwezi. Yuko mtu ambaye nimempa hekima, Bezaleli nimempa hekima, huyu anayajua mambo haya, hata kujenga hilo hema anajua kile kitakachofanyika. Nenda umuite na atasaidiwa na fulani. Yule fulani tumemwona pale mbele. Wala hawajafunga siku 40, wala hawajui sauti ya Mungu. Bezaleli hajui sauti ya Mungu, hata hajui huwa Mungu anaongeaje. Haleluya.
Amen. Amen.
Mwambie mwenzako you need people bwana, tuachane na mzao. Mwambie mwenzako we need people. Tunahitaji wenzetu. Unahitaji watu. Hata kanisa halijengwi na mchungaji peke yake.
Yes.
Mchungaji mimi siwezi mimi peke yangu hapa. Mimi na Pastor Benjamin hatuwezi. Mimi na Pastor Kingu hatuwezi.
Amen.
Sisi wachungaji mzee hatuwezi. Pasipo watu hapa, pasipo ushers, pasipo mtangazaji, pasipo mchapakazi, pasipo keyboard, pasipo waimbaji, pasipo Sunday school.
Yes. Amen. Amen.
Nasikia imeni ni moja.
Amen.
Nasikia imeni moja tu. Wale wengine mko nyumbani, mko hapa. Mawazo yako nyumbani. Kwa jina la Yesu arudi hapa. Kwa jina la Yesu arudi hapa. Mawazo yako kwa jina la Yesu arudi hapa. Nasema kwa jina la Yesu mawazo yarudi hapa.
Amen.
Ndio mimi nina maono, lakini siwezi kuyatekeleza bila Baba Kingu. Siwezi kuyatekeleza bila wewe administrator.
Amen.
Siwezi kuyatekeleza Baba bila wewe. Siwezi. Siwezi bila huyu mzee.
Amen.
Bezaleli umwambie, maana huyu ana kila kitu. Maana za tayaba.
Amen.
Sasa Benjamin, tunahitaji Sunday school, tunahitaji ushers. Maana vitaonekana ni vya ajabu. Utafundisha Sunday school saa ngapi? Utakuja kupiga keyboard saa ngapi? Utahubiri saa ngapi baba? Tena wewe uchukue mfuko wa sadaka, uombe wewe bariki. Haleluya. Chombo sikia sauti imeondoka, ukimbie wewe kule uconnect. Amen. Hayo hufanywa na mtu anayeanza huduma.
Amen.
Let me balance it.
Amen.
Huwa yanafanywa na mtu anayeanza huduma, naye atafanya kwa siku chache sana.
Amen.
Lazima identify maana wale watu Mungu ameanza kuwaletea, aanze kuwapatia majukumu.
Amen. Amen.
Kama kuna mtu ananisikiza kwa sote.
Amen.
Sema let us embrace wisdom. Tukipata hekima hii hatutaona, hakutakuwa na ugumu hata wa kutembeleana, hakutakuwa na ugumu wa evangelism, hakutakuwa na ugumu hata kukiokoka mtu mlevi. Yule mtu mlevi mtamtoa kwa ulevi, mtamhudumia. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ni chombo na atatumika kwa wakati unaofaa, kwa siku inayofaa.
Amen. Amen. Amen.
Hata ndani ya kanisa, mahitaji ya ndani na nje, tutaweza kujikimu kwa sababu kila mtu ana mahali ameshikilia, kawe ni vijana, awe ni mabinti, awe ni wamama, wawe ni wachungaji, wawe ni wazee wa kanisa. Get it? 40 years, 40 days, fasting, prayer, amepewa maono, lakini number one, andika, he needs wise hearted people. Wise. Watu wenye hekima. Wise. You need wise people. Kwa wale ambao mmeoa wake zenu, unahitaji mama ambaye ni wise. Unahitaji mama ambaye ni wise,
Amen.
ana moyo wa hekima.
Amen.
Ukikosa mama mwenye moyo wa hekima, ukikosa baba mwenye moyo wa hekima, ni mumeo lakini hekima hana, ndio unakuta watu wanasumbuana.
Amen. Amen.
Naomba nishike vizuri. Kwa nini unaona mara nyingine watu wana mark time, wameoana na wana mark time? Ni kwa sababu mmoja ana hekima na anataka kudemonstrate, mwingine hana hiyo hekima na hataki kukumbatia ya mwenzake.
Amen.
Jamani, hata wale mnanisikiliza usipate hii.
Amen.
Mama ana hekima, lakini baba hataki kukumbatia hekima ya mama.
Amen.
Asijue ni vizuri angekumbatia hekima ya mama, sifa zingeenda kwake.
Amen.
Lakini Mungu akubariki. Na mwingine pale na mwingine pale. Wale wengine wana Google wanatafakari. Wisdom, wise people, B ama two. Aha. Hapa nimesema hivi. For wisdom to be demonstrated fully, you need number one, wise-hearted people. Number two, you need an offering, money or substances. Unahitaji vitu, pesa, aidha vitu ama pesa ambazo zimetolewa kwa moyo wa pendo, willing heart. You need a willing heart, people, willing heart, moyo wa pendo, moyo wa kutaka. Hekima haiwezi kuwa demonstrated kama huna watu wenye hekima, wise, watu werevu, skillful.
Wanahimizika katika mioyo yao, watu wanaohimizika. Hayo maandiko yote yapo. Exodus 35 verse 21. Weka hiyo. Exodus 35 verse 21. People who can be stirred by their hearts. Kuna watu hawaamshwi na mioyo yao. Ni kama nitafika hapo, lakini niruhusu nisonge kidogo tu, maana hata sijamaliza, nimemaliza tu 35 minutes. Nitarudia maana hii ni muhimu. Ili for wisdom to be demonstrated fully, you need three kinds of people or three things. Wise-hearted people, watu ambao mioyo yao ina hekima ama ina hekima, skillful. Ndio hiyo, kwa njia nyingine ndio hiyo hekima. Ili iwe demonstrated. Hii hekima iwe demonstrated, unahitaji watu wenye hekima. Aha. Je, unajirudia? Aha. Tu unahitaji sadaka, sadaka, matoleo ya moyo, mioyo mikunjufu ama ya moyo uliokunjuka, sio uliokunjamana, moyo uliokunjuka. Three, people who can be stirred by their hearts, watu ambao mioyo yao inahimizika. Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulihimizika na kila mtu ambaye roho yake ilifanya kuwa apende, yaani moyo unaopenda.
Amen.
Kuna watu, kwa nini hatuwezi, kwa nini hekima haiwezi kufanyizwa? Hekima hutaiona imefanyizwa kama hakuna moyo wa pendo la kutoa,
Amen. Amen. Amen.
kama hakuna moyo wa pendo la kuriski.
Amen.
Ndio unaona mtu anashikilia, hataki kuimplement kile kilicho ndani yake, mpaka zile pesa anazila zaisha, hakuna kitu kinaonekana. Two ama three, people who are stirred in their hearts, watu ambao wanafanya nini? Hilo neno wanaamushwa, moyo unafanya nini? 21, unahimizika. Hili ni neno kutoka neno kujituma. Neno kujituma kwa neno lingine ni moyo uliohimizika. When your heart is not stirred up, there's nothing you can do. Kama moyo haujahimizika, kuhimizika moyo ndio hufanya mtu ajenge, kuhimizika moyo ndio hufanya mtu asomeshe, kuhimizika moyo ndio mtu hufanya apanue biashara yake.
Amen. Amen. Amina.
Kuhimizika moyo ndio hufanya mtu aamke, ashuhudie, ahubiri Injili, maana moyo umehimizika.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen. Amen.
Please nisikize, namaliza. Malizia hapa hapa kwa dakika 10. Ndio unaona ukasimamisha watu wawili hapa, mmoja umpatie 150,000, mwingine umpatie 500,000. Waambie unawapatia 6 months, nione mtafanya nini. Huyo wa 150,000 niangalie kama moyo wa huyu umehimizika, Atakuletea uzao.
Amen.
Ninasema Bwana na akukoroge sasa.
Amen. Amen.
Nasema pokea roho ya kuhimizika.
Yes. Amen.
Pokea roho ya kuhimizika.
Amen.
Pokea roho ya kuhimizika.
Amen. Amen.
Huyu wa 500,000 atakuja akupe stories. Najua mtoto alifukuzwa shule. Najua nilifungiwa nyumba. Stories.
Amen.
Si mniangalie vizuri, mbona mnaangalia kando wengine?
Amina.
Stories. Demonstration of wisdom.
Amen.
Angalia mtu ana demonstrate wisdom. Unajua kuna kijana mmoja amenishangaza ndani ya kanisa moja.
Amen.
He's less than 30 years.
Amen.
Babake ni mfanyabiashara mkubwa sana. He's less than 30 years.
Amen.
Isilani my daughter, wacha nikwambie. Kijana ana lori kubwa.
Amen. Amen.
Kijana ana lori. Na ukimwangalia ameanza kujenga.
Amen.
Mwili umeanza kujenga.
Amen.
Ana pesa, mpole ajabu, ni mtiifu ajabu.
Amen.
Hebu nisikize nikiongea.
Amen. Yes. Amen.
Tafadhali nisikize nikiongea.
Amen.
Mimi ninao wanangu wa kiume kweli kabisa, sio kama wazuri, niko nao kabisa. Lakini hata huko nisiende, sije nikalaumiwa hadharani, maana wako nilaumu wengi na nimezungukwa na wengi na mashahidi. Lakini nikwambie kitu, maisha ni ya mtu, kusikiliza ni kwa mtu.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Amefuata babake vizuri, ameona vile babake anafanya. The young man amempeleka college, alipotoka college hakutafuta kazi, akaangalia, aha, baba anadili na mbao na vitu vingine vya hardware, mimi nitajiri na hii zile za siri.
Oh yes. Hallelujah. Yes. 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 Amen.
Ndugu yangu, the young man has money,
Amen. Yes. Amen.
hajafikisha 30 babake,
Yeah. Amen. Amen.
lakini nao ukimwangalia ni mtiifu.
Yeah. Amen.
The young man ni mtiifu, ni mtiifu bwana, sikilizeni, ni mtiifu
Amen. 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 Amen.
na ni mpole. Reverend, fika hapo tafadhali, usiendelee. Nifika hapo kivipi? Na dakika zangu 10 hazijaisha jameni, mbona mnataka kunidhulumu? Mnataka kunidhulumu nyinyi? Amen. I'm challenging.
Amen.
Kina Isaac, na challenge. Na challenge nyinyi. Mtoto wa baba, I challenge everybody. Nyinyi young, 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 young.
Amen.
Young, young, wale mko hapa na wale hawako.
Amen.
Kina Johnny, kina mko watu huko ndani huko. I challenge, I challenge, I challenge, I challenge.
Amen. Amen.
Think, think, pray, think, meditate, demonstrate your wisdom.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Yes.
Mimi ni kidogo, lakini nashukuru Mungu bado nasikia. Amen ni kidogo sana. Nashukuru sana maana amen ni kidogo. Ni kwa sababu mnasikiliza. Kuna mahali nataka nifike bwana. Mbona unataka kunilaumu na kuna mahali nataka nifike hapa. Amen. Hallelujah. Moses had to call Bezaleli and Oholiab. Moses alimuita Bezaleli na Oholiabu. Hawa watu walikuwa Mungu ameweka ndani yao ustadi mwingine, hekima, wisdom, akili, understanding, ujuzi, knowledge, kazi ya ustadi.
Amen.
Andika hapa neno kasome, maana ni repetition, lakini hii inasikika tofauti. Exodus 36, Exodus 36, 1 to 6. 36 verse 1 to 6 inaeleza vile watu walileta, watu wakaleta, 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 vilipotosha.
Pastor Kindu, vimetosha baba.
Amen. Amen. Amen.
Aha, wakaja wakamwambia Musa, vimetosha, waambie watu wasilete tena.
Amen. Eh. Amen. Yes.
Sijui kama naongea na mtu hapa. Vimetosha, waambie watu wasilete tena.
Yes. Amen. Eh.
Turuhusu tu waambie watu wasilete tena.
Yes. Amen.
Hawakuwaambia wao, walikuja omba ruhusa.
Yes.
Turuhusu tuwaambie watu wasilete tena, ama uitishe mkutano, maana vimetosha.
Amen. Tena. Yes.
Haleluya! Hakukuwa na corruption, hakukuwa na corruption, hawakuaminiwa kimakosa.
Amen. Yes.
Musa, Mungu alijua huyu Bezaleli ni mwaminifu, vikitosha atasema, vikibaki atasema.
Aha. Eh. Eh. Amen. Eh. Ndio. Aha. Yes. Amen.
Ndio ninasema ondoa uoga, na wewe kaa mwaminifu kuanzia kwa familia yenu mpaka kwa mumeo ama mkeo, ajue wewe ni mwaminifu.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Oh, pasta, unajua pasta huwa aniambia mshahara wake ulimfanya nini?
Aha. Eh.
Hapo mwanzo alikuwa ananiambia, lakini akaanza kunificha. Alianza kukuficha, ulifanyaje mpaka ukaanza kuficha?
Eh. Eh. Hapo sema.
Nikatabia kakufanya nene, unatoa pesa unapeleka kwenu.
Woo. Eh.
Je, ni hapa ama ni Moroko?
Morocco.
Uaminifu.
Hallelujah. Amen.
I thank God for that.
Amen. Amen.
With that in my house, in my house, in my house.
Amen. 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 Amen.
Weka shilingi 5. Kaa mwaka mzima utaikuta hapo.
Amen. Amen.
Shilingi 5 kwa nyumbani.
Eh. Eh.
Mzilani. Shilingi 5. 10. Utaiweka hapo. Utaikuta hapo.
Eh.
Watu watachukua puliza, wapulizie simu zao wapate credit.
Amen. Eh.
10 hawachukui mpaka wakuulize. Wacha 100, wacha 1000.
Amen. Eh.
Ikakuwa Moroko akipigia Yesu makofi.
Hallelujah. Amen.
Wewe ni mwana wa kike, ukituma dukani unaulizwa hii umenunua ngapi? Wasema mimi nimeona amenirejeshea. Huo ni ujanja.
Eh.
Hata utaki kujua maharagwe yanauzwaje. Ndio nisipige hesabu nijue maharagwe yanauzwaje na mkate na maziwa imebaki ngapi na ndio umeleta. Kuna mtu anamsikia kweli hapo?
Amen.
Na kama umekosa uaminifu katika boma lenu, je, ukiolewa utamwibia mumeo? Lakini kwa jina la Yesu hiyo roho ninaitoa.
Amen.
Lakini kwa jina la Yesu hiyo roho ninaitoa.
Amen.
Hiyo roho naitoa.
Amen. Woo. Amen.
Mama pesa, umesikia?
Amen.
Huyu alianza kudondoa kule kwao. Wanafikiri ameanza leo? Alianza kwao kudondoa. Na unaona wamama mnaniangalia mmenyamaza. Ni kama ambaye nimewakwaruza, lakini simnisamehe.
Amen.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda kwa jina la Bwana. First Kings, usiondoke, mamaliza. Leta Holy Communion hapa. Leta Holy Communion. First Kings. First Kings chapter 10 verse 1. Niwekee pale. Hapo ndio nafika. Na hapo ndio nilikuwa nahitaji. 45 minutes. 50 minutes. Listen this. Listen to this. Wafalme wa Kwanza mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 3 peke yake. Na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya mafumbo. Twende. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vitu vya thamani. Alipomfikia Sulemani, akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni. Naye Sulemani Akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno aliloshindwa mfalme asimwambie. Twende.
Amen.
Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani, wala nyumba aliyokuwa amejenga.
Amen.
Ondoa baba, nimemaliza leo.
Amen.
Hana mahufunize kaka.
Yes.
Haya basi sema haleluya. Nasema haleluya. Hata kule. Nasema haleluya.
Hallelujah.
Hapa haleluya. Na alipoona.
Amen.
Hata sitaki kurudi kule nyuma.
Amen.
Akamweleza, anamjaribu.
Yes. Amen.
Akamweleza mafumbo.
Amen.
Amjaribu kama ana hekima.
Amen.
Akamfungulia yote, wala hakusasa.
Yes. Amen.
Naye Malkia wa Sheba alipoangalia ile hekima iliyo ndani ya Sulemani, nyumba aliyojenga, nyumba aliyojenga.
Ah. Amen. Amen.
Wanasema kujenga nyumba si muhimu.
Amen.
Tuvalie masuruali hapa,
Amen.
tuvalie masuruali. Najua hii inawasaidia hata kama hamtaki kusikia.
Yes. Amen.
Wewe nimalize ibada utaharibu. Nataka nikusaidie.
Amen. Amen.
Hekima ya mtu inaangaliwa na kile umefanya baba.
Amen. Amen. Amen.
If it is debatable, angalia context ambayo ninaongea juu yake. When I come and see what you have done, I see your wisdom, Baba Kuluma.
Amen.
Whether you are a Luhya, you are a Kamba, you are a Mijikenda, I am there to see the wisdom.
Amen. Amen.
Nafika hapo kwa leo. Na nitaanzia hapo.
Amen. Amen.
Si lazima. Na utaona hiyo namba 2 na chakula cha mezani. Wewe na chakula.
Amen. Yeah.
Mbona hii usikose hii?
Amen.
Usikose hii. Natamani nikombe hizo ibada tena.
Yes.
Hiyo wiki hiyo nikombe ibada, lakini vile siruhusiwi.